Naam, uhali gani mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari kwa ufupi. Mimi ni Margaret Itala, takikuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imewahimiza watumishi walemavu wanaokusudia kuunda chama cha kutetea maslahi yao kutoa maoni yatakayowezesha kuundwa kwa chama chenye tija ili haki za watumishi walemavu nchini zilindwe. Kuringe Mongi anaripoti.
Rai hiyo imetolewa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Bwana Amon Mpanju, wakati alipokuwa akifungua mkutano wa watumishi wa walemavu wanaotoka katika sekta ya umma na ile ya binafsi.
Haki yao na watumie uhuru huo sasa kutoa maoni na kujadili mfumo utakao kuwakilisha watumishi wenye ulemavu kwa ngazi zote, ikiunganisha sekta zote binafsi na sekta ya umma, lakini pia na kwenye kanuni watumie utaalamu wao, kwa sababu pia wao wanatoka kwa ajili mbalimbali.
Kwa upande wao, afisa mwajiri mkuu wa NMB Bwana Emmanuel Akonai na jaji wa mahakama ya rufaa Modesta Opio wakaweka wazi umuhimu wa kuanzishwa kwa chama hicho, kwani walemavu wanao uwezo wa kufanya kazi kama watu wengine na kwa umahiri mkubwa.
Tunaliangalia kwa picha kubwa zaidi kwamba kwa sisi mfanyakazi anaishi na ulemavu tunamwangalia kama mfanyakazi mwingine yote yule, na wameweza kuonyesha uwezo wao mkubwa, si kwa hali zao wanazoishi nazo, lakini kwa talanta ambazo wamekuwa nazo, na wamekuwa wakifanya kazi kwa uwezo mkubwa sana na kwa uaminifu na uadilifu, sifa kubwa ambazo tunazihitaji kama taasisi ya kibenki.
Sana sana unakuta wakati mwingine watu wenye ulemavu wanakosa haki kwenye sehemu za kazi, sio kwa sababu ya matakwa ya mtu, lakini ni kwa kukosa tu uelewa. Kwa hiyo wakishapata nguvu ya pamoja, ina maana watapata chombo cha kuongelea, cha kufikisha mahitaji yao kwa waajiri mbalimbali.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Jeshi la polisi nchini limesema limeimarisha usalama katika maonyesho ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam ili wafanyabiashara waweze kufanya kazi zao kwa amani, lakini pia bila usumbufu kwa wananchi wanaotembelea mabanda mbalimbali. Msemaji wa jeshi la polisi nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi David Misime ametoa taarifa hiyo wakati akielezea lengo la jeshi hilo kuweka banda katika viwanja vya maonyesho hayo yaliyoanza Juni 28, ambapo taasisi, idara na wafanyabiashara mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wanaonyesha na kutoa huduma zao.
Kwanza kabisa, lengo letu kuu la sisi Jeshi la Polisi kushiriki katika maonesho haya ni katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi na usalama ili maonesho haya yafanyike katika mazingira ya usalama ambao wananchi na washiriki wa nje na ndani wanauhitaji. Lakini la pili ni kushirikiana na wadau wengine wa ulinzi na usalama na pamoja na wasimamizi wakuu wa maonesho haya ya kimataifa, yani mamlaka ya TanTrade ambao ndio wasimamizi wakuu, ili tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba ndani ya Sabasaba, ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba kuna kuwepo na amani, utulivu na usalama, ili washiriki wote waweze kufanya shughuli zao katika mazingira ya amani, utulivu na usalama.
Baada ya benki ya Akiba kupata mwekezaji mpya na kuongeza mtaji, imefanya mabadiliko ya maboresho katika mifumo yake ya utoaji wa huduma zinazokidhi mahitaji ya soko na hasa huduma za kidigitali. Taarifa Epimakus Apolinari inafafanua zaidi.
Akizungumza na wateja wa benki hiyo mkoani Mbeya, mkurugenzi wa benki ya Akiba Sylvester Arumasi amesema kwa sasa benki hiyo ina uwezo wa kuwahudumia wateja na kuwakopesha fedha wanazohitaji baada ya kuongeza mtaji na kufanya mabadiliko.
Kwa benki kuongeza mtaji, tumekuwa na nguvu zaidi ya kuweza kuhudumia wateja wetu. Kama mnavyojua, benki ya Akiba tunahudumia wateja kuanzia wa chini kabisa. Mfano, kwa sasa tunatoa mikopo kuanzia milioni 5 na tunaenda mpaka kiasi cha bilioni 4. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba benki ya Akiba inahudumia wateja wa nyanja zote.
Benki imefanya maboresho makubwa katika huduma zake ikiwa pamoja na kurejesha huduma za kutuma na kupokea fedha kutoka nje ya nchi, correspondent banking. Huduma za mikopo zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa ikiwepo kushusha riba na vigezo vingine kurahisishwa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera Amewataka wateja hao kutumia benki hiyo kukopa mikopo, huku akisisitiza kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa wawekezaji hao.
Na sisi kama viongozi nikuthibitishie, tutaendelea kuiunga mkono hii benki kwa vitendo, sio kwa maneno. Tulipo sisi na Akiba watakuwepo, kwa sababu lazima tushirikiane kwa pamoja.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro limeutaka uongozi wa halmashauri hiyo kuhakikisha linatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wakati ili kuondolea wananchi kero zinazowakabili ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya afya, elimu, maji na barabara. Mwandishi wetu Tadei Masawe ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika kikao maalum cha baraza hilo kujadili taarifa za hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa kipindi cha mwaka 2021/22, wamesema baadhi ya miradi ya halmashauri imekuwa ikisuasua kutokana na utendaji usioridhisha unaofanywa na baadhi ya watumishi.
Ni ishu ya manunuzi. Huwezi kumpa tenda, let's say kwa mfano una ujenzi wa shule 20, zahanati 19 na baadhi ya majengo mengine, unampa tenda mtu ya tofali mtu mmoja. Ile ni jambo ambalo kwanza lazima mtachelewa.
Mtu ambaye anaweza akaquantify material waende waazime halmashauri ya Moshi hapo, yaani kumuita mtu hapo na kumlipa posho 40,000 ni 40 ngapi, bado imekuwa ni changamoto, na hela za mradi zipo.
Kwa mujibu wa taarifa ya CAG, halmashauri ya wilaya ya Moshi imepata hati inayoridhisha, huku kukiwepo na baadhi ya hoja zilizofanyiwa kazi ikiwemo mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri, ambapo katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro Dickson Nzunda akawataka watumishi kuwa waadilifu.
Katika mkoa hii ndio halmashauri yenye hoja nyingi na nyingi za nyuma. Sasa tungependa, na agizo langu hapa ni kwamba hoja zote ambazo sio za kimfumo zihakikishwe kabla ya ukaguzi unaokuja zimefungwa, zijibiwe kikamilifu, na kama zinahitaji utekelezaji, utekelezaji ufanyike.
Aidha, katibu tawala akalitaka baraza la madiwani halmashauri hiyo kutumia nafasi zao kuelimisha jamii kuhusu suala la malezi yenye maadili mema ambayo ni tamaduni za Kitanzania, ikiwemo kuepuka vitendo vya ushoga.
Kwa hiyo hili jambo tuone ni jambo ambalo linatuzunguka ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jambo hili pia kupitia kwenye vikao mbalimbali tulizungumze kwa uwazi, ili pia kuwajengea uwezo wananchi wetu waweze kuchukua hatua za kuwalinda, kujilinda na kuwalinda watoto.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Na kwingineko duniani, maandamano makubwa yameitikisa Ufaransa usiku wa kuamkia leo, ikiwa ni siku ya tatu mfululizo kufuatia kifo cha kijana mmoja aliyepigwa risasi na polisi mapema wiki hii. Ufaransa imeshuhudia usiku mwingine wa vurugu za kutisha ambapo maelfu ya watu wameteremka mitaani kulaani kifo cha kijana mmoja mwenye umri wa miaka 17 aliyepigwa risasi na polisi siku ya Jumanne. Kifo cha kijana huyo aliyetambulishwa kwa jina moja la Nahel kimetonesha kidonda cha hasira miongoni mwa Wafaransa juu ya jinsi polisi ya nchi hiyo inavyofanya kazi na madai ya ubaguzi inayolenga jamii za wasio wazungu. Waandamanaji hawakujali idadi kubwa ya polisi waliotawanywa mitaani na badala yake wamefanya vurugu na uharibifu wa kila aina kulaani kisa hicho cha mauaji. Na mtazamaji, na sasa ni habari za michezo na burudani. Mabondia Nasib Ramadhani na Nolin Jafet wameweka kambi kwa ajili ya pambano la Payback Night linalotarajiwa kufanyika Julai 15 mwaka huu Kinesi jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza wakati akiendelea na maandalizi ya pambano lake, bondia Nasibu Ramadhani pamoja na kocha wake Ibrahim Kombo amesema anamtwanga Loren Japhet katika raundi za mapema, huku akijinadi kuwa mabondia wanaomtaka wameaminishwa vibaya.
Mimi nataka nimpige mtu kipigo ambacho yeye mwenyewe analizika na mwenyewe anafarijika. Kwa hiyo Lole nimemwandalia dozi tu ndogo. Kuna watu ambao mimi ninokaa kuwafikiria na kuumiza kichwa, lakini sio kwa Lole. Lole tu mimi nataka nipite tu ili niwaonyeshe kama kuna mtu namhitaji zaidi.
Kushinda huyu Lole. Kwa hiyo sasa huyu mimi napita tu. Kwa hiyo akae kwa kutulia.
Nategemea kukiona. Kwa hiyo sina shaka na bondia wangu tuko vizuri. Tahadhari ya kocha mara nyingi anayotoa kama kocha, afanye mazoezi. Basi afanye mazoezi ili kusio na visingizio.
Kwa upande wake, bondia Rore Jafet na kocha David Yombayomba amesema licha ya mpinzani wake kuwa mkongwe, Watanzania watarajiwe kuona Nasibu Ramadhani akistaafishwa ngumi, huku akiahidi moto utawaka Payback Night usiku wa deni Julai 15 mwaka huu Kinesi jijini Dar es Salaam.
Mimi Loren Japhet organize na majaji, mimi nafanya kazi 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 kweli. Na mimi nikipanda ulingoni huwa sitegemei ushindi wa kubebwa. Mimi nategemea ushindi wa kufanya kazi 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 kweli. Yaani mimi napigana kweli kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Safari hii sio tu nakuja kuonyesha ngumi, nakuja kuonyesha ngumi zenye kiwango cha juu sana. Ngumi ambazo zilionekanaga miaka ya nyuma sana kwa kina ndugu zetu au blaza au faza Matumla, ndo nakuja kuzionyesha na zirudisha tena.
Kwa jina la mtu ujue utarithi na vile vitu ambavyo alivyokuwa navyo na alipoishia, na yeye ndo anaonekana anataka kwenda kuishia katika mchezo wa ngumi. Uwezo, sifa na juhudi ambazo za mchezaji wangu ni kubwa. Nikiangalia katika uchezaji wake, nikiangalia facility zote zimetimia.
Salumu Mkambala, Channel 10.
Na mtazamaji, na kwa habari hiyo ya masumbwi inatufikisha tamati. Ulikuwa nami Margaret Itala mpaka sasa ni kuage mpaka wakati mwingine, kwa heri.